Kuna mshikaji tulikuwa msibani pindi tunamzika marehemu mwigizaji John, Mwenyezi Mungu amrehemu mahali pema peponi.
Ah, John, kabisa.
Kuna mshikaji ambaye anaitwa Jacqueline, naye pia ni mwigizaji hapo Burundi.
Ya Jacques namuelewa.
Kuna kauli ambayo ameitoa pale msibani baada ya kupewa neno, akasema kuwa baada ya marehemu kutoweka, haoni mwingine msanii Burundi wa kupinzana naye. Hiyo kauli imeleta mzozano mkubwa kwa wasanii wengi waigizaji Burundi. Ah, huyu jamaa vipi? Yaani tofauti yeye na marehemu ndio walikuwa wasanii ambao walikuwa wakimbizana. Hiyo kauli imekufikia?
Mimi sija, yani seriously siwezi kuwa kwenye management, mimi nafanya kazi kwenye kampuni alafu nikawa najilipia nyumba. Yani ni heri nibaki hivi.
Okay.
Kujilipia nyumba na kitu kinaitwa nauli, nikose usafiri ni ya kampuni fulani bro.
Afu uko chini ya kampuni. Ni bora.
Seriously sio kusema kwamba kuna makampuni ambazo zinanitafuta brother, zipo, lakini bro mimi naheshimu sana nani kipaji changu.
Mtazamaji wa JayC TV, karibu tena back again ndani ya Big House Town Brand Call me Ndugu P. Ibana, leo tumeblesiwa na mwamba nguli wa movie, mwigizaji ambaye anaendelea kufanya vizuri, anaendelea kupeperusha bendera ya Burundi ndani na nje ya nchi. Leo tutapiga naye mastori, tutajua mengi kuhusu yeye, kazi zake, changamoto ambazo zipitia na mpaka hapa alipofikia. Usiwe mvivu kusubscribe, kulike, then una share, utakuwa umeitisha sana. What's up, what's up, what's up bro?
Yani aje?
Welcome.
Asante sana mamba.
I'm so happy kuwa na wewe mndani.
Asante sana mimi ndugu yangu.
Kwanza niambie unajisikiaje kuwepo mndani first time kabisa?
Najisikia poa sana kwa sababu ndo first time kabisa mimi kuwepo kwenye mjengo wa studio ya JC.
Yep.
Yeah.
Hicho kwa kupata mzee haikuwa rahisi, mambo mengi au
Ya ndio hivyo, labda kazi za mjini tu zinatupeleka, ukitazama sana kwenye hii kazi zetu za sanaa inatubidi kuongeza maarifa.
ndio.
Kwa hiyo muda mwingine sana inabidi kujituma sana, sio tu kwa upande wa uandikaji, labda pia ujaribu kufikiria kutafuta wenzako ili waweze kupanua kidogo akili.
Yep. Ni kweli.
Ya, ndio inatokea hivyo, mtu anakuwa busy tu.
Ndio maana.
Ya,
Ila proud for you maana umekubali mwaliko na leo tuko wote ndani ya mjengo na mimi tutapiga mastori mengi zaidi.
kabisa.
Kwanza tuanzie hapa, Tambwe Remy ilikujaje hiyo?
Yeah. Ili Tambwe ni jina la nilizungumza labda ni jina la ukoo kwa sababu mimi kwa jina naitwa Kizimana Remi, mwigizaji hapa, na hilo Tambwe nikawa ni jina ambalo nimelipenda kwa sababu ni jina la yani ni story ndefu hilo Tambwe kwa sababu ni jina la babu yake ya baba.
Ndio. Ndio. Babu yake ya baba.
Ya babu yake ya baba. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana kujiita hilo jina kutokana labda na vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya na the way alivyokuwa.
Ndio.
Kwa hiyo akajiita Tambwe. Kwa hiyo Tambwe katika tafsiri huko labda nikaja kusikia simba ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mi baada ya kusikia ile story nikasema ah, kwa nini kwenye movie nisitumie ile jina?
Yep.
Na nilikuwa na ndoto sana sana ya kufungua kampuni yangu ya movie toka mwaka 2003.
Ndio.
2003 ya ndo nilipata hiyo ndoto ya kusema kwamba inabidi nifungue kampuni, lakini nilivyokwenda sasa nakuwa kutokana na miaka ilivyokuwa inakwenda, kwa hiyo mtu kusema kwamba mtu kutengeneza brand inakuwaje? Kwa hiyo ndo nikasema acha nitengeneze brand kupitia jina la Tambwe.
Vipi kwenye familia pindi walisikia ile jina ndio waliweka kipaumbele, hajakuleta mgogoro fulani?
Alikuleta mgogoro, lakini kwa sababu wakati babangu pia na yeye bado ni mdogo alikuwa anaitwa jina la babu yake Tambwe, Tambwe, Tambwe hivyo. Kwa sababu unajua ni mfano mtoto wangu wa kwanza akizaa mtoto mwanaume, kwa hiyo nataka ile jina la baba liende lile ambalo lilisikika sana.
Yapo. Liende yapo.
Kwa hiyo haikuwa ngumu kwa sababu ile labda changamoto ikuja kutokea ni kwamba wakizungumza Tambwe mara moja anaonekana mimi kwa sababu ndio nipo kwenye mitandao.
Yapo.
Sasa baba pale jina likawa vile limefutika kwa baba.
La drop.
Ya la kwangu ndio likabaki sasa.
Wakati wanajua yapo wazazi wetu wa Kiafrika wanaelewa kuwa haya mambo yetu ya maigizo ni huu ni fulani hivi. Alafu jina lake ukilipeleka mbele zaidi anaona kama unamvunjia heshima.
Yeah.
Kwako hicho kitu kilikujaje?
Okay, inatokana sasa unajua katika uigizaji pia labda nizungumze labda katika usanii kuna vile ambavyo wewe mwenyewe kama msanii unapeleka jina lako.
Ndio.
Kwa hiyo ukilipeleka na maadili ambayo sio mazuri kwa jamii, mara moja unaona linakuja kuleta sintofahamu.
Ndio.
Ni mfano naigiza alafu unakutana kwenye mitandao na posti vitu vya maajabu ajabu, kwa hiyo watu wanakuwa wananikashifu.
Yep.
Kwa hiyo lazima jina liende na sifa mbaya.
Ndio. Okay.
Lakini kwa the way ninavyojishika kwenye mitandao najiheshimisha na nini, jina lao linapata heshima kwa hivyo. Yeah. Kwa hiyo na wao wanaamini kwamba Tambwe halijakufa, Tambwe lipo.
Vizuri sana. Yapo.
Yeah.
Okay, una miaka mingapi kwenye game la Burundi?
Da, Miaka mimi ni 19.
19.
19 kwa sababu nilianza 2005 natoka Tanzania na nafika Burundi.
19.
Ya 19 kwa sababu ni 2005 2024.
Ah, wewe ni legend mzee.
Yeah. Kujikaza tu, kujikaza ni mapenzi, labda niseme ni mapenzi na upendo nilionao kwa sababu ya nchi pia na kipaji.
Okay, sasa tumjue Tambwe Remy ni mzaliwa wapi, amekulia wapi, na kama hutujali tujue na umri wako.
Yeah. Okay, Tambwe, mimi nimezaliwa Burundi.
Ndio.
Mimi nimezaliwa Burundi na labda nizungumze na wasili wa Kiburundi.
Mm.
Na wasili wa Kiburundi kwa sababu mimi mamangu Mkongo.
Ndio.
Mamangu Mkongo lakini babangu ana wasili wa Kiburundi.
Wa Kiburundi.
Yeah.
Ana wasili ya Kiburundi au ni Murundi?
Labda ni kwa sababu amechangwa.
Amechangwa.
Amechangwa alafu nikiangalia kwanza babu yake kazaliwa hapa.
Ah. Mm.
Babake kazaliwa hapa, yeye mwenyewe kazaliwa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo nizungumze uasili upo, labda nizungumze tu kwamba sisi ni Warundi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kutokeana na hilo ni kwamba baada ya hapo kutokeana na kulikuwa vita hapa.
Mm. Mm. Ndio.
Kulikuwa vita hapa.
Mm.
Baada ya kuwa vita kidogo ambayo ni sintofahamu zilitokea kipindi cha Rais Ndadaye, kwa hiyo nikatoka tukaenda Tanzania.
Mm. Ndio.
Ya, nikakaa huko mwaka 2000 ndo nimezaliwa hapa ya.
Ila umezaliwa hapa. Okay.
Tumekimbia hizo vurugu tu.
Mm.
Kawa tumeenda Tanzania, ikafika Tanzania kama Mtabira.
Mm. Mm.
Na Mtabira ni kambi ambayo ilikuwa ni Warundi.
Ndio.
Kaa hapo nini 2000 tukawa tumerudi.
Kabaki again.
Kwa sababu tulijua kama mzee hayupo. Mimi nilijua mzee amefariki Amazani.
Yo.
Tukaja kujua mwaka 2000 kama mzee yupo.
Ndio.
Nikaja hapa. Nilivyokuja sasa kama vile kidogo vitu vilinishinda kutokana na lugha, sababu kule nilikuwa na nimezoea Kiswahili tu.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo lugha zingine zikawa zimenichanganya kidogo, hata nikienda school nini, ikabidi nirudishwe ili kwenda kuendeleza masomo.
Mm. Mm.
Tulipokwenda huko ndo habari za kwenda Mwanza nini na bibi, kwa sababu nilelewa na bibi mimi.
Mm. Kwa hiyo in short wewe ni mzaliwa wa hapa lakini umekulia Tanzania.
Tanzania, nimekuwa Tanzania lakini mwaka 2005 nikarejea hapa hii.
Ukarejea tena hapa.
Na nilivyorejea hapa ndo story yangu ya movie ndio nikaanza.
Ah. Ndio umeanza sasa.
Kwa hiyo nilikuwa bado mdogo lakini nilikuwa nishakuwa kidogo na kaelimu kadogo. Kwa hiyo mwaka 2005 ndio nimefungua kundi langu rasmi la kwanza.
Ah.
Nilikuwa bado mdogo, yani nilikuwa mdogo.
Kabisa. Ah.
Nikaanza kundi langu la kwanza hivi kama miaka 11, 12, sikumbuki.
Ah, bado young.
Ya, kwa sababu lakini nilikuwa darasa la 5.
Mm.
Nilikuwa nasoma primary darasa la 5 ndio nikafungua kundi la kwanza Bwiza.
Ndio. Mm.
Nifika maeneo ya Bwiza kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Bwiza.
Okay.
Yeah.
Tutafika huko.
Yeah.
Kwanza tuambie baba na mama wote bado wako hai?
Yeah, wapo hai, namshukuru Mungu kwa hilo.
Watu bado wako hai. Na wanapokeaje kazi zako?
Wapo hai, yeah. Mwanzo ilikuwa ngumu sana kwa sababu bado walitamani sana nisome.
Mm.
Walitamani kwa sababu ndoto ya baba ilikuwa nisome na nicheze mpira.
Ndio.
Ndio ilikuwa ndoto ya baba. Lakini ndoto ya mama ilikuwa nisome. Yaani mama alikuwa hapendi mpira yani kusikia kwangu, lakini ikaja kutokea na kweli nilikuwa nacheza mpira kipindi hicho.
Mm.
Ikaja kutokea sasa uigizaji sasa.
Mm.
Yaani sikuelewa, ikabidi nikaingia kwenye uigizaji.
Ilikuwaje hapo sasa tuweke wazi. Ilikuwaje kuja mbona hichi kitu nakiweza pia? Ujigundua kabisa kuwa una uwezo wa kuigiza.
Niligundua nikiwa school Tanzania, kipindi kimoja tunataka kuingia katika kipindi cha matangazo kwa sababu kule tulikuwa wakitaka kutangaza nani masomo tunafanya sketch.
Yeah. Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo pale school nini tukaenda tukafanya mazoezi kwa sababu wakatuambia eti kutakuja wazungu na nini. Kwa hiyo tukafanya mazoezi, tukaenda pale tuka.
Mm.
Sasa pale pale school kuna watu ambao walikuwa wanakuja wanafunza funza vitu vya uigizaji. Kwa hiyo ndo nikamwambia bibi, lakini mwalimu ndo aliminterest bibi yangu pale, nikamwambia mtoto wako yuko vizuri, aliperform vizuri. Kwa hiyo awe anakuja jioni nini na nini, nikawa naenda hivyo nasoma nasoma nasoma. Kwa hiyo kulikuwa kampuni kama shirika moja ilikuwa inaitwa GTZ, siku moja kama ilikuwa na, kwa hiyo walitupatia vitabu wakawa wanatufunza funza vitu vya ukimwi nini na nini, tunacheza cheza vitu kama hivyo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ndo nikaja kujua nina kipaji. Nilivyokuja sasa Burundi mwaka 2005 nikaanza kuchukua vile vitu ambavyo nilikuwa nafunzwa kule.
Yep. Mm. Ndio.
Na mimi nikasema naweza nikaunda kundi, nikaunda kundi.
Mm. Kwa ulikuja directly na ukafungua kundi, ndegea kufungua kundi. Au aidha umejiunga kwanza na.
Ya, no. Baada ya mimi kufika nilikosa kundi, yani Bwiza nzima.
Ndio. Yep.
Bwiza, yani unajua pale Bwiza ukizungumza mwanzishaji wa filamu pale mimi.
Mm. Ni wewe. Legend.
Kwa sababu pale ninaweza kutajia hata makundi ambayo kuna kundi moja ambayo limezalika kwangu mimi hadi leo lipo.
Mm.
Lilikuja na jina la Colombe Blanche.
Okay, nimesha kusikia.
Ya, kwa hiyo ile kundi yani kweli kwa sababu kipindi ambacho nilifungua kundi langu la kwanza nitengeneza filamu inaitwa Sonia mwaka 2007, 2006, 2007 nikatengeneza part 2.
Ni kizazi chako. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukashwana na mshikaji mmoja ambaye tulikuwa naye kwenye group, alikuwa anaitwa Baba.
Ndio. Mm.
Akaenda akaanzisha kundi la Colombe Blanche.
Mm.
Lakini kuna kundi lingine pia ambalo nililiona Baada ya sisi kutoa Sony alikuwa inaitwa Inofela Force.
Mm.
Kwa hiyo wale washikaji wote mimi sikumbuki kama wapo.
Mm.
Sikumbuki kama wapo tena, lakini kuna jamaa mmoja hivi namuonaga anaigizaga Mohamed, aliwahi kuigiza kwenye kampuni ya JC.
Mm.
Jamaa mmoja mwembamba fulani hivi alikuwa anaishi Bwiza, najua kwa jina la Mohamed.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wale washikaji wale mimi nakumbuka kipindi hicho niliwaona ya.
Mm. Okay. Kwa hesabu za haraka haraka, ni vizazi vingapi ambavyo wewe umevizaa kwenye tasnia ya maigizo Burundi?
Waigizaji mi
Maana tukiangalia malejendi waigizaji wale wa Kongo kabisa, tukitaja watano, tusipokutaja tutakuwa tumekosea heshima. Big up for you brother.
Yeah, asante bro. Lakini mimi kwa waigizaji mimi nimeshafunza waigizaji wengi.
Ndio.
Yeah, wengi, wengi. Kwa hiyo kuna kitu kimoja ambacho labda nikizungumze.
Ndio.
Ni vile tu kwamba sisi hapa nyumbani tuna matatizo haswa kwa upande wa uigizaji wa Kiswahili.
Mm.
Bro, tuna changamoto nyingi sana ambazo zipo yani huwezi nikubali, siwezi nikakukubali.
Mm.
Mfano katika waigizaji hapa Burundi, Bwiza kwanza, mimi nimefunza Bwiza, nikaenda Buyenzi, kaja Kamenge.
Ndio. Ndio.
Na hadi nao nipo Kamenge.
Mm.
Kwa hiyo nilifunza baadhi ya waigizaji wengi sana ambao hata wengine siwakumbuki.
Kabisa.
Lakini inatokea sasa nikianza kuangalia mamovie, naanza kusema huyu nilimfunza huyu.
Mm. Ndio.
Lakini sasa ni ngumu ile mtu kuja kwenye social media au kwenye ma interview akubali sasa Tambwe mimi alinifunza.
Ya kuliongelea.
Na ndio kwa maana mimi wengi sipendi kuwataja majina, lakini mimi najua wengi, baadhi ya waigizaji wengi wa Kiswahili nimewatoa.
Eh. Ndio.
Nimewafunza. Sikuwatoa kuwa mastaa, lakini niliwafunza mimi.
Yapo.
Kwa sababu mwaka 2005 niliigiza hadi 2009 nikaenda nikahama Buyenzi.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Buyenzi nikaigiza miaka miwili pale.
Mm.
Kuna mama mmoja alichukua kundi langu nzima ndio akalihamisha pale.
Mm.
Kwa hiyo nilifunza Buyenzi pia. 2011 nikaja Kamenge. Hadi nao nipo Kamenge ya.
Okay. Kwa hesabu za haraka haraka una takriban movie ngapi kwa sasa toka uanze mpaka leo?
Za kwangu mimi
Ya za kwako.
hapo ndo kuna changamoto kubwa kwa sababu nilianza kuigiza kipindi ambacho hakuna YouTube.
Hakuna YouTube.
Hakuna Facebook.
Mm.
Facebook hakuna kweli kabisa.
Ilikuwa ile kusambaza CD.
Yani hata CD hamna kwa sababu mimi nakumbuka 2005 tulitumia kamera na hiyo kamera walikuja wakaleta kaseti moja inaitwa Mini Dev.
Mm. Mm. Ndio.
Unaelewa?
Mm.
Ikaja Mini Dev.
Mm.
Baada ya Mini Dev tukaletewa kamera zingine zilikuwa zinakuja na kasidi kadogo.
Mm. Ah, zamani mzee.
Baada ya hapo pakaja mfumo sasa wa memory card. Kwa hiyo kipindi hicho cha Mini Dev nilishuti baadhi ya movie nyingi ambazo tulikuwa tukizitoa story inaisha.
Ndio.
Tena tulikuwa tunatoa kwenye kaseti kama inaitwa sijui kama GH.
Mm.
Nasahau jina tulikuwa tunaita hivi. Kaseti kikubwa hivi.
Yep.
Kuna movie ambazo nilishuti movie mbili.
Mm.
Tulitoa zile kaseti kubwa. Kwa hiyo tulizitoa tukazipeleka studio, story ikaisha.
Yep.
Hatujui yani, hata mimi mwenyewe sina nayo tena.
Mm.
Tukatengeneza zingine za mfumo wa CD nazo zikapotea, lakini kwa mfumo wa YouTube sasa nikikaa nikikumbuka movie ambazo nimezifanya mimi mwenyewe kama inaweza fika hata 20 na ngapi.
Mm. Shilingi ngapi?
Kutana na tamthilia lakini ambazo zipo. Yeah.
Ah, okay, big up sana.
Asante.
Niambie sasa changamoto ambazo unazipitia wewe ambao ushakabiliana nazo toka uanze mpaka sasa ni zipi?
Changamoto nakumbuka kipindi cha mwanzo labda tulikuwa na changamoto fulani ambazo zilikuwa zinatukabili, ilikuwa ni mfumo wa production, pia mfumo wa location, ni vitu ambavyo vilikuwa vinatusumbua.
Ndio. Production. Mm. Mm.
Kwa hiyo lakini sasa hivi nizungumze kitu kimoja, changamoto ambayo mfano mimi Tambwe nilionayo, moja ni production, ya pili ni casting.
Mm. Mm. Casting.
Mimi nina namna ambavyo napendaga mimi nafuatiliaga movie za nyumbani.
Mm.
Lakini nikiangalia movie za nyumbani kuna wakati nakaa nasema huyu mshikaji hapa alitakiwa hii sio character yake.
Mm. Mm.
Alitakiwa apewe sehemu fulani, yani angepatia zaidi ya hapo. Kwa hiyo huyu mimi nikimpata huyu naweza nikafanya kitu kikubwa sana ambacho nakiona hichi kinafaa.
Mm. Namtengeneza. Mm.
Lakini ile nafasi inakuwa ni ndogo.
Mm.
Kwa sababu gani? Wasanii wa sasa hivi wanakuwa wanachanganya.
Mm.
Kwa sababu kila mtu wote amejiona kwamba Kanumba.
Anaweza. Mm. Yep.
Kila mtu wote labda amejiona Gabo.
Ndio.
Kwa sababu gani? Mfano sasa Tambwe ameniita mimi, ameniita niende kumsaidia kazi. Yaani nakwenda kwa Tambwe kucheza, alafu kesho akinitafuta mimi hata kama nitahusika sana mimi sintoenda.
Mm.
Kwa hiyo nitamsumbua.
Mm.
Kwa hiyo tunakuwa hatukubaliani sisi kwa sisi. Kwa hiyo Burundi tuna tatizo la casting kweli kweli.
Okay.
Yaani tena ni tatizo ambalo lipo serious.
Mm.
Lakini kaja kuona kwamba ili tutatue hilo tatizo kuna vitu vidogo vya kufanya, ni hela bro.
Mm. Ila ndio.
Pakiwa hela kusema kwamba mimi nakupa mkataba, ni saini mkataba wangu hapa, hela yako nakupa, kwa hiyo utake usipotaka utakuja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio tutakuwa serious sana kwenye hizi kazi.
Okay.
Yeah.
Tofauti na changamoto ya production na casting, vipi mapokezi? Maana kuna utata hapa katikati. Movie za Kiswahili Burundi hazipokelewa kwa ukubwa. Wanadai kuwa ambao wanafanya Swahili movie yani hawapati kipaumbele kama ambao wanafanya Kirundi, wanafanya movie za Kirundi.
Kweli.
Hicho kitu nakiongeleaje?
Ya, upande wangu mimi nilianza movie hapa 2005.
Mm. Ndio.
Kusema ukweli kulikuwa hakuna kwanza TV online zilikuwa hazipo.
Ndio.
Radio ambazo mimi nilikuwa nazijua zilikuwa ndogo kama 3 4.
Mm. Mm.
TV ilikuwa moja.
Ndio.
Nani RTNB.
Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo nikajiuliza maswali. Kwa hiyo katika hii sekta ya Kiswahili ambayo naingia kweli nitatoboa, lakini nikafuata target yangu kusema nahitaji kutambulisha nchi yangu kimataifa.
Mm.
Na tukienda kimataifa, Kiswahili ni lugha ambayo ukiongea Kenya, ukiongea Uganda, Kongo, Tanzania, hizi nchi za karibu karibu, hata South Africa wanakuelewa. Kwa hiyo nikajiuliza, hapa moja kubwa na muhimu, acha nipambane na Kiswahili.
Mm.
Ilipofika mwaka 2014 na 5, changamoto nikaanza kuipata kwa watangazaji.
Mm.
Baada ya watangazaji wengi kuja sasa, ma TV online zinaanza kufunguka nini na nini, vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa kweli ilinijia ngumu sana.
Mm.
Baadhi ya watangazaji walinikaza chini, Tambwe igiza Kirundi na nini, nikamwambia ndio, mimi naipenda nchi yangu na kwa mapenzi nilionayo sipendi tu nchi yangu mimi.
Mm. Mm. Mm.
Watu wa nje wao wanasema Burundi hakuna waigizaji. Alafu ukiangalia hizi movie za Kirundi na movie za Kiswahili kuna utofauti ambao upo, yani upo kabisa. Kuna vitu vingi sana ambavyo utavikuta kwenye Kirundi na kuna vitu ambavyo utavikuta kwenye Kiswahili. Na kuna vingi utavikuta kwenye Kiswahili hautavikuta kwenye movie za Kirundi. Kwa hiyo nizungumze aje, kwa sababu movie za Kirundi ni kama tunafanya stories za drama ambazo zimetulia sana.
Mm.
Lakini za Kiswahili unakutana mtu anatengeneza action ambayo ukimwangalia hata hisia imeendana na anachokiongea.
Mm. Mm.
So wakawa wananiambia kwamba fanya za Kiswahili, fanya za Kirundi, na mimi naambia mimi nitabaki kwenye Kiswahili. Na hadi sasa hivi bro, nisikufichi, hata Tambwe kujulikana nilitumia nguvu nyingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ilikuwa ngumu sana mtu ambaye anafanya movie za Kiswahili kujulikana hapa, wakutizame.
Ndio. Mm. Okay.
Lakini pia hapa nyuma nilikaa na sister moja anaitwa Fanny Lavini. Yule ni sister yule.
Mm.
Akawa amependa kipaji changu na mimi nikapenda the way anavyojituma. Ndio mtu wa kwanza ambaye nilifanya naye movie, amenishirikisha kwenye movie yake ya Kirundi.
Mm. Mm.
So nikakaa naye. Lakini hapo ni baada ya mimi kutengeneza kazi, nikasema hapa sasa inabidi nifanye movie nzuri ambazo zitavutiwa.
Mm.
Kweli movie zimevutiwa bro, nimepita kwenye kampuni tatu.
Mm.
Na JC ikiwemo.
Ndio.
Nilianza sijui na Another Level Films, nilitumika nao, nilitumika na JJ Production na JC Production.
Mm. Mm. Mm.
Pia katika hizo kampuni zote ambazo nimepita, zimenitoa nafasi kunipeleka nafasi nyingine.
Mm. Okay.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo nikaja kuelewa kwamba Kiswahili sio shida.
Mm.
Shida ni kufanya kazi ambayo iko bora.
Ko
Jitazame washabiki wanataka nini basi.
mm. Ushaga kufikiria kufanya movie ya Kirundi? Ipo tayari ushaga ifanya?
Ipo na sijaitoa.
Hujaitoa?
Nimetengeneza filamu ya Kirundi na nina kundi tayari.
Ah, una kundi.
Kwa sababu baada ya mimi kufanya kazi zangu za Kiswahili nilikuta kuna baadhi ya wasanii hapa na watu ambao walipenda kazi zangu wakatamani kucheza na mimi.
Mm. Ndio. Mm. Okay, sasa unahisi waigizaji wa Burundi wanafeli wapi ili movie zao zifike kimataifa zaidi?
Kimataifa kwanza si wenyewe bado tunajibana.
Ndio.
Hatutengenezi story ambazo ni za kimataifa, pia hatu act vitu vya kimataifa.
Kwa hiyo kosa ni iko kwenye upande wa wasanii.
Kikubwa ni upande wa wasanii, kwa sababu mimi nikiangalia kwamba nchi yetu sisi tunatusupport sisi waigizaji.
Ndio.
Japo tunasema serikali inatusupport kwa sababu tunashuti kwa uhuru, unaona?
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo ni support ya kwanza ya nchi. Kwa hiyo ukishapata nafasi ya kushuti kwa uhuru mkubwa sana ambao hata watu hawakusumbui nini, serikali nani polisi haikusumbui.
Ndio.
Kwa hiyo nizungumze tu kwamba huu ni uhuru mkubwa sana ambao tunao kwenye nchi.
Mm. Okay.
Kikubwa sasa unafanya nini ili kimataifa kubaliki? Kwa sababu ukifikiria kimataifa brother, kuna movie ambazo unaweza ukaangalia ukasema hii movie kusema mimi nifanye, nitafanya naweza nikatumia mbinu gani? Kwa hiyo ukajirahisisha tu mwenyewe, tufanye hizi story, yani story ambazo labda, yani nizungumze, kuna zile story ambazo mtu anaweza akaitengeneza kwa wiki moja.
Mm. Mm.
Mimi story kama hizo mimi siziamini kimataifa. Na hizo ni za nyumbani.
Yep. Mm.
Lakini story ya kimataifa ni story ambayo unafikiria kwa ukubwa zaidi. Yani story yenyewe inakuumiza kichwa kabla hujashoot.
Ndio.
Yeah.
Tunaelewa kitu kimoja na tushagaaminishwa hivyo na tunaamini hivyo.
Yeah.
Wale malegend ambao wanaimba, yani wasanii wa muziki Burundi ndio wana majina ambao wamejitengeneza before.
Yeah.
Lakini kwenye uigizaji kama kuna changamoto kidogo kupata wale kabisa, tukitaja wale wasanii ambao wana majina makubwa upande wa sekta ya uigizaji, ni wako finyo sana kuwapata. Unahisi kwa nini?
Okay, sio tatizo, sio kwamba upande wangu kama ni vigumu sana kuwapata. Shida ni sisi hatuaminiani. Mfano, unajua waigizaji wa Kirundi wana upendo kuliko waigizaji wa Kiswahili.
Ndio.
Na ndio kwa maana mimi napenda kusema kwamba sisi waigizaji wa Kiswahili tuna uswahili mwingi.
Mm.
Kwa sababu waigizaji wa Kirundi sasa hivi ukiona Fanny Lavine, ukimzungumzia Abel, ukimzungumzia Sabasi, unaweza kujiuliza kwa nini hao washikaji, yani Abel akifanya kitu Anamshirikisha Sabasi.
Mm. Mm. Yapo.
Japokuwa Sabasi hata shoot, lakini wako pamoja, atampostia linki yake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana unakutana katika waigizaji wa Kirundi hata wakifanya uzinduzi, waigizaji wa Kirundi wakuta ni wengi.
Yapo.
Lakini kwa upande wa Kiswahili nikifanya uzinduzi mimi ni vigumu sana kupata wa Kiswahili. Kwa sababu gani?
Kabisa.
Sisi tuna Uswahili mwingi, lakini nizungumze kwamba kutokana na watu ambao wana majina tayari sisi wenyewe tunajua. Japokuwa mioyo yetu inaficha, lakini najua kwenye movie bro kuna mshikaji ambaye yupo vizuri.
Mshikaji anapiga mwingi.
Kuna mshikaji, lakini kumtangaza kwa watu inakuwa ngumu sana, ya ndio hivyo.
Inakuwa kipengele. Yapo, yapo, yapo.
Ni mfano kidogo, nilifika Tanzania nimejifunza vitu vingi sana.
Okay.
Ya, nimejifunza vitu vingi sana nikamini kwamba kumbe Tambwe ndo nilivyo. Kwa hiyo nisifati maneno ya nyumbani. Kwa hiyo niende nikifika nyumbani nikafanye kazi ambazo pia zitaaminisha watu ambao tayari wameshaniamini.
Yapo, nakumbuka hata pindi nakualika first time uliambia huko Tanzania itakuwa ngumu uwepo hapa.
Yeah. Yeah.
Tanzania ulienda kikazi au mambo yako binafsi?
Tanzania nimeenda kwa vitu viwili. Tanzania moja nimeenda kwanza kwa sababu nisome. Kwa sababu mimi nina baadhi ya watu ambao wananifunza walimu, wananifunza uandishi, wananifunza acting, wananifunza pia na directing.
Ndio. Ndio. Yapo.
Kwa hiyo nilivyokwenda pia nilikwenda pia na mbinu za kushoot pia movie ambazo nilitakiwa nifanye movie mbili na tamthilia moja.
Yapo. Umefanyikiwa?
Kwa hiyo upande wa shooting sikufanya, lakini upande wa elimu kidogo nimejaribu kusoma.
Ndio. Ndio.
Lakini narudi tena soon. Narudi tena sasa kwenda kufanya hizo kazi ambazo nilitakiwa nizifanye sasa.
Okay. Ya, unyelo wakati ambao ulikuwa pale Tanzania, umebahatika kukutana na mastaa wa Bongo Movie?
Yeah. Masters kukutana nao, lakini kukutana na baadhi ya kampuni kubwa kubwa ambazo zinafanya production na malengo kubwa zaidi, sio kusema kwamba nilishindwa, kwa sababu nilikuwa naitwa pia kwenda kwenye kambi zao ambazo wanashuti. Sikupata muda wa kwenda, lakini katika kampuni moja ambayo nimeifika nimejaribu kuongea nao, pia kuna mwalimu wangu pale. Kwa hiyo kazi zipo na imani kwamba nikienda nitakutana na baadhi ya mastaa wengi sana ambao wanajulikana.
Yep. Okay, na ni experience gani ambayo umeipata ule muda mdogo ambao ulikuwa pale Tanzania?
Ya moja ni upande wa uandishi, pia upande wa production, na la tatu ni namna gani msanii anaweza kujitengeneza ili kuwa mtu mkubwa.
Yep. Ndio. Okay.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vitatu ambavyo muhimu sana upande wangu nimeona kama nimevichukua, na ndio kwa maana nilivyorudi ilitakiwa nije nifanye mtaa kwa mtaa, kwa sababu mtaa kwa mtaa nimekuwa nimeisimamisha.
Yep.
Lakini baada ya kwenda kule kidogo na nikafunzwa nikaoneshwa njia, niliamua kurudi, na nilivyorudi nikasema kwa mwezi ambao au miezi ambao nipo hapa Burundi inatakiwa nifikishe sehemu ambapo itaendelea Tanzania, kwa sababu mtaa kwa mtaa itahamia Tanzania.
Good. Kwa hiyo tutegemee makubwa zaidi baada ya wewe kutoka Tanzania kuja kuendeleza hii tamthilia. Kwanza big up kwa hii tamthilia ya Mtaa kwa Mtaa, ni bonge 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 la tamthilia mzee, upande wa uandishi, performance, production, yani sekta zote umezingatia kiprofessional zaidi.
Asante.
Big up for you.
Ndio. Asante.
Tuambie Mtaa kwa Mtaa, ile historia ilikujaje? Nani alikuinspire? Umeandika mwenyewe waweza kuna timu ambayo umeshirikiana kuandika hicho kitu?
Bro, unajua mimi sasa hivi nina timu, ndio mfano nina staff yangu ambayo natumika nayo, vijana wadogo. Na pia nizungumze kitu kwamba kwa sababu mimi najitengeneza bado.
Ndio.
Najua yani hakuna mtu ambaye ananijua mimi kuliko mimi mwenyewe.
Ndio.
Na hakuna mtu ambaye anaweza kayabeba maono yangu kuyafikisha kama sio mimi mwenyewe.
Of course.
So sasa hivi bado sijawa mtu ambaye natafuta story kutoka kwa watu. Kwa kweli bado.
Okay.
Na nasema wazi kwa sababu kuna watu wengine wanasema Tambwe story ni anaandika mwenyewe, ana direct mwenyewe. Ndio, ni kwa sababu unijui mimi wala hujui target yangu ni ipi. Kwa sababu ukijua target yangu huwezi kunilaumu. Kweli sasa hivi nachukua majukumu mengi sana ili kujitoa mimi. Yeah, mfano wa story nimeandika mwenyewe.
Yapo. Afu ndio.
Na story zangu nyingi huwa naziandika mwenyewe.
Okay.
Yeah, kwa sababu ile mtaa kwa mtaa ilikuja vipi? Ni baada nilitengeneza, kuna tafsiri moja ilikuwa tengeneza inaitwa Ahadi, ikawa nimekwama nini, changamoto fulani zikatokea. Nikakaa nikajiuliza inabidi nifanye kitu ambacho kipo kwa mashabiki wangu ambacho kinatuzunguka sisi, ni kitu gani? Nikazungumza nikifanya uhuni uhuni, sasa acha nifanye mtaa kwa mtaa, kwa sababu mtaa kwa mtaa ilikuwa target kubwa ambayo ifike hadi kwenye mikoa.
Okay.
Itoke mtaani ifike kwenye mikoa. Nikasema basi acha tengeneze story. Kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Ali Njenje, yupo Tanzania. Ni mshikaji sana, alafu ni brother. Akatengeneza nani movie yake nani tamthilia yake inaitwa Mtaa wa Kazamoyo. Alivyoipeleka Azam TV ikawa imepita. Baada ya kupita nikaona amepost sasa. Sasa mimi tayari nimeshakuwa na story ya mtaa kwa mtaa nimeshaandika. Sasa brother amepiga mtaa wa Kazamoyo. Kwa hiyo acha niende na huu mfumo huyu.
Yapo, yapo, yapo.
Bro, nikawa nimeingia pale nikatoa episode ya kwanza mtaa kwa mtaa pia nikamuonesha.
Ikapokelewa kwa ukubwa.
Nikaona watu wameipokea.
Ndio.
Nilivyotoa ya pili, director wa Lokoma Mpaya ambaye ni brother wangu sana naye pia mwalimu wangu, ana direct hizi tamthilia za Johari.
Ndio.
Alivyoona akanambia, Tambwe, story kubwa sana hiyo mdogo wangu hiyo. Vipi Tuchukue huku. Nikamwambia brother, bana, acha nipambane nayo nione nitafikisha wapi.
Mm.
Nilivyotengeneza ya tatu sasa ndo nikaona ya tatu na ya nne nikapata changamoto. Kwa hiyo nilikuwa nimeshakata tamaa niache.
Mm. Okay.
Kwa sababu changamoto ya kwanza, unajua ndio maana nimezungumza upande wa production, pili ni unajua mtaa kwa mtaa ENA.
Ni changamoto zipi? Okay. Mm.
Hata sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, vyote hivi kuna vitu ambavyo navitoa kwa sababu ya ugumu wa kuvipata, kwa sababu ya hela.
Oh.
Kuna sehemu nyingi, kuna scene, baadhi ya scene ambazo nimekatakata.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nikasema acha, hii changamoto ni kubwa, nitaharibu hii story, kwa hiyo inabidi niache.
Mm. For this time unajibeba mwenyewe au una management?
Brother, mimi sina management. Yaani mimi kusema kweli, toka nianze kazi mimi sijawahi kuwa kwenye management kabisa.
Mm. Kabisa.
Na ndio kwa maana mimi nazungumzaga kitu kwamba mimi kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kanilaumu, Tambwe Tambwe.
Mm.
Bro, mimi nimeshagawahi kuzungumza.
Mm.
Yaani mimi ni ukweli. Mimi nimeanza movie mwaka 2005.
Mm.
Management ikija brother, mimi siwezi yani seriously, siwezi kuwa kwenye management, mimi nafanya kazi kwenye kampuni, alafu nikawa najilipia nyumba.
Mm.
Yaani ni heri nibaki hivi.
Okay.
Kujilipia nyumba na kitu kinaitwa nauli, nikose usafiri
Afu uko chini ya kampuni, ni bora.
ya kampuni fulani bro, seriously. Sio kusema kwamba kuna makampuni ambazo zinanitafuta brother, zipo, lakini bro mimi naheshimu sana nani kipaji changu, kwa sababu unajua hata maandiko yenyewe yanasema huduma ya mtu ndio utajiri wake.
Mm. Yep. Mm. Ndio.
Kwa hiyo sasa hichi kipaji changu hichi ni hakikisha ukizingatia mimi na watoto.
Okay.
Alafu nikae kwenye kampuni, mama yangu mimi mzazi asikie mtoto wangu yupo kwenye kampuni fulani, alafu ikifika swala la kulipa nyumba mimi nasumbuka, alafu na kipaji ambacho tayari nimeshaonesha watu wamekiamini.
Mm. Mm. Yeah.
Yaani hicho ndio kitu ambacho kinanisumbua.
Amazing.
Yeah, ndio maana hizi kazi mimi nazifanya mwenyewe, nikipata 200 pata 300 mashabiki zangu Tambwe kunywa soda nawekeza.
Mm.
Inafikia kipindi mimi nauza simu, nakamata ile hela nakodesha vitu, mimi naingia location.
No.
Yeah.
Oh, big up bro.
Kabisa yani.
Big up kabisa.
Yeah.
Kuna tetesi ambazo nimekutana nazo kuwa Tambwe ni mtu ambaye anajimimi, anaandika mwenyewe na baada ya kuandika mwenyewe kwenye starring wa movie ana act yeye mwenyewe, yani vitu vyote ni yeye.
Yeah. Yeye mwenyewe actor principal, yeah. Wow.
Vipi wale watu wako hauna uaminifu nao? Unajua hii story namwandikia mshikaji huyu ni msanii wangu aende nayo mjini. Why?
Bro, hiyo sio shida. Ndio maana nimezungumza, unajua hakuna mtu anayenijua mimi zaidi ya mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
Na pili, nizungumze kwamba unajua waigizaji wengi hapa nyumbani mimi nawaelewa.
Mm.
Unaelewa? Kwa nini nizungumze hivi? Brother, hakuna mtu ambaye anaweza katamani kukuona siku zote uko mbele.
Ndio.
Mimi nilijifunza experience ya Kanumba, kusema nimjue.
Mm.
Kila movie yote ya Kanumba nikuta yeye ni actor principal, alafu alikuwa director.
Mm.
Na nikaanza kujiuliza kwa nini tulimjua. Hivi unajua ni mfano tuwe na group moja.
Mm.
Alafu movie hii huyu ndo actor, movie ya kufuata huyu actor, movie ya kufuata. Sasa hivi tuulize tunamtengeneza nani kesho?
Yapo.
Hamna bro.
Inabidi kwanza mwatengeneze njia afu wengine waje kupita kupitia mgongo wake.
Ndio hivyo yani, hiyo ni ukweli kabisa. Unaona Kanumba, tukizungumza Kanumba tunaona wakina Rei.
Okay. Mm. Mm.
Bro, tukimwona Kanumba tunaona wakina Hemedi Sulemani walitoka kwenye mgongo wa Kanumba.
Ndio.
Tukimwona Kanumba tunaona kina Serengo.
Okay.
Tukimwona Kanumba tunaona kina Oprah. Tukimwona Kanumba tunaona kina Wema Sepetu. Leo hivi ukizungumza Kanumba ni mzalishaji wa vipaji vingi, sio tu Tanzania, hadi Burundi. Sisi sote tulikuwa tulivutiwa na Kanumba, ndio kwa maana tumesimama.
Ndio.
Kwa sasa Burundi kuna kitu kimoja ambacho waigizaji hawakielewi, unaelewa?
Mm.
Sasa mfano una movie 6 7 bro, alafu unampatia Tambwe anakuwa nani main character kwa movie moja.
Mm. Mm.
Ni vigumu sana kwenye hizo movie 7 watu wajue Tambwe ni nani.
Yapo, yapo, yapo.
Lakini inabidi Burundi tutengeneze kwanza ma actor, yani tujue tuna ma actor wanne ambao wapo mbele, alafu wengine wafate nyuma bro.
Mm. Mm.
Sasa ndio maana mimi hizo tetezi huaga mimi nazipata, lakini I don't care kwa sababu hawanijui Tambwe, mimi nataka nifike wapi.
Okay, vizuri sana. Mm. Mm.
Unaelewa?
Okay, big up sana.
Yeah. Ndio kwa maana mimi nikikaa, mimi mfano natengeneza mtaa kwa mtaa, lakini bro nina story kubwa ya tamthilia nyingine ambayo natafutia udhamini pia, nipate watu wa kuisupport.
Mm. Mm.
Nina story ya kijijini, nikizani umeniona nafuatilia Snake Boy.
Mm. Mm.
Huwezi kujua Tambwe anatafuta nini. Mimi sifuatiliagi sana tamthilia za hivyo.
Mm. Mm.
Lakini nimekaa nikafuatilia tamthilia ya Snake Boy mwanzo mwisho bro.
Mm. Mpaka hapa ulipofikia.
Mpaka hapa nilipofikia, na hivi nasubiri.
Season 1, season 2.
Ya season 2 ndo nimeanza.
Ah.
Na hivi nasubiria watu wengi bro, nina story ambayo naweza kufanya village hapa nyumbani.
Mm.
Si lazima watu kuja kuamini. Nimeshaitengeneza na nikipata wasanii napata production na nini, nakaa budget, niwe na budget kwa sababu nataka nikitaka kitu fulani kinunuliwe, kiwepo pale.
Mm. Mm. Yep. Mm.
Sasa bro, nina story ambayo nikitengeneza hapa inaua.
Yep.
Na Tanzania, Kenya hawezi wakaamini kama ni Warundi. Lakini sasa bado mtaa kwa mtaa inanibana. Kwa hiyo natakiwa, na sio kusema kwamba nashindwa kufanya pia na ile naweza kaifanya, lakini uwezo unakuwa unabana.
Okay. Mm. Ndio.
Kwa hiyo waigizaji wengi hapa nyumbani wanalaumu Tambwe ni director, Tambwe mara hivi.
Ndio, big up sana. Mm. Mm.
Yes, kwa sababu mimi mwenyewe nimechukua ndoto yangu brother.
Mara hivi mara hivi. Nahisi wameelewa.
Waelewe tu kwa sababu mimi nina familia, alafu mimi mwenyewe nimechukua ndoto ya nikifa poa.
Okay. Kuna mshikaji tulikuwa msibani pindi tunamzika marehemu mwigizaji John, Mwenyezi Mungu amrehemu mahali pema peponi.
John, kabisa.
Kuna mshikaji ambaye anaitwa Jacqueline, naye pia ni mwigizaji hapo Burundi.
Jacques, namuelewa.
Kuna kauli ambayo ameitoa pale msibani.
Baada ya kupewa neno akasema kuwa baada ya marehemu kutoweka aoni mwingine msanii Burundi wa kupinzana naye. Hiyo kauli imeleta mzozano mkubwa kwa wasanii wengi waigizaji Burundi. Ah, huyu jamaa vipi? Yaani tofauti yeye na marehemu ndio walikuwa wasanii ambao walikuwa wakimbizana. Hiyo kauli imekufikia?
Mimi sijaisikia labda.
Haujasikia?
Ya, labda ndio naisikia hivi.
Lakini ametamka ile kauli. Kiupande wako kumtoa marehemu, ana mwingine mtu ambaye wanakimbizana naye aidha wanashindana naye?
Okay, nizungumze kitu kimoja. Kwanza sikupenda sana kumzungumzia John. Kwa hiyo ni mshikaji, alikuwa mshikaji, tuliongea naye, nina message zake mimi hadi leo nimezihifadhi Instagram, tuliwahi kuzungumza naye.
Ndio.
Kwanza kwa hiyo kauli na the way alivyokuwa anajipeleka katika sekta yake, nizungumze amekosea.
Ndio.
Kwa sababu John alikuwa mtu wa kushuka sana, alikuwa mtu wa kushuka bro. Nina message zake, kwa hiyo nikisikia kauli kwa hiyo inanigusa. Alafu kitu kingine Jacqueline kwanza sijui kwa sababu hiyo kauli ambayo ameizungumza sijui amelenga nini.
Afu aliwalenga kwa kujiamini. Sada ati anabaki yeye mwenyewe Burundi.
Sijui
Ndio amesema, yani marehemu kutoweka amebaki yeye mwenyewe Burundi, kwa hana mwingine mpinzani.
yeah.
Na pale walikuwa wasanii wengi wa Kongo, walikuwa wasanii waigizaji wa kutoka Burundi ambao walienda muziki marehemu, yani wazee walishikwa kabisa, yani wa kumuelewa yule mshikaji.
Inaweza Sasa vizuri kwa sababu Uvira, nizungumze kitu Uvira.
Yep. Ndio.
Ukizungumza Tambwe nani atakueleza? Kwa waigizaji ambao mimi wanijua Uvira ni wapi? Labda ni wapya. Lakini pale mimi kwa hiyo kauli kama ameongea alafu pale palikuwa watu ambao wananijua. Najua wameelewa kama jamaa kaji, labda ilikuwa ni kwa sababu ya kuchanganyikiwa kwa sababu ya msiba, inaweza kaeleweka.
Emotion.
Ya, lakini hiyo kauli ambayo ameizungumza kwa Jacqueline bado sana inabidi ajitafute kwa sababu sanaa hapa nyumbani bro, kutengeneza jina hapa alafu kukubalika.
Kwa Jacqueline bado sana.
Yaani upande wangu mimi ajitafute kwa sababu ajitafute kwa sababu hii sanaa ya hapa brother, acha tu.
Ajitafute kwanza.
Acha bro.
So Jacqueline unamuongeleaje? Ni mtu gani kwako?
Nimeshawahi kumtumikisha kwenye filamu inaitwa The Shock, nilitengeneza JC Production.
Hapa hapa.
Ipo kwenye account ya JC Production.
Ndio.
Ilikuwa inaitwa The Shock. Nilimtumia, alicheza sini moja kama mbili kama daktari. Kwa hiyo nilikutana naye mimi kwa kwanza kukutana na Jacqueline ilikuwa Buyenzi nini, tulienda kufanya mazoezi nikamuona. Na alivyoniona nakumbuka kauli yake ya kwanza, bro unahitaji kufunzwa na wewe.
Yeye ndio akatamka hivyo.
Kwa hiyo niishie hapo tu. Kwa hiyo sasa ndio maana nazungumza Jacqueline ni mwigizaji mzuri, akishuka akafunzwa na yani akataka kufika sehemu ambapo anapotaka yeye, akaona watu muhimu na imani kwamba anaweza akafika mbali kwa sababu ana kipaji.
Yep. Ndio. Ndio. Okay.
Kwa kweli kipaji yule jamaa anacho.
Anacho. Lakini bado sana.
Inabidi afunzwe, aelekezwe nini afike mbali. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Nasikia umesema pale mwanzo kuwa ulikuwa hutaki kumuongelea marehemu John, ila ndio hivyo tena imefika.
Yeah.
Unaweza kumuongeleaje pindi yake, pindi bado alikuwa yuko hai? Ni mshikaji alikuwa nani kwako? Mahusiano yalikuwa ni aje?
Yeah.
Na mpaka akaja kututoka, na Mwenyezi Mungu amrehemu mahali pema peponi.
Mshikaji yeah. Kweli mshikaji mara ya kwanza kukutana naye ilikuwa ni Buyenzi kwenye kilio cha Wise.
Ndio.
Yeah. Nilimuona akaniona, lakini tulikuwa tuna yale maongezi marefu. Lakini alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia sana Instagram. Nikipost alikuwa na like na nini, hadi tukafikia kutextiana message, akaniambia bro, mimi napendaga sana unavyo act nini na nini, naweza nikapata kitu kutoka kwako. Akaniambia kwamba kitu kingine cha pili ameniambia natamani sana siku moja nije kufanya movie na wewe. Kwa hiyo hadi ikafikia siku akaja mazoezini, nikafanyisha mazoezi pale, akaniambia bro, nashukuru sana kwa hichi kitendo. Mara ya pili siku nyingine kuonana na ya mwisho, na ndio ya mwisho kabisa. Ilikuwa hapa, nilikuja hapa kutembea mazoezini hapa.
Hapa JC.
Unaona ya JC walikuwa wanaandaa filamu moja hivi sijui ya familia nini uani, sijui wanagombana nini, mwenye nyumba anafukuza. Nilifanya mazoezi pia. Ndio ilikuwa siku ya mwisho, lakini mshikaji ambaye nilikuwa naongea naye vizuri na nilifuatilia kazi zake, alikuwa anajituma.
Okay.
Bro, alikuwa na kipaji na imani kwamba kupitia kampuni ya JC ule mshikaji angefika mbali kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo nizungumze kwamba mimi nilipenda kitu ambacho nilipenda kwake ni ukarimu, na alikuwa mtu wa kushuka.
Ndio.
Anajua, yani alikuwa akikubali huyu ananishinda na anasema kabisa ananishinda. Kwa hiyo kitu ambacho kimeniumiza sana ni pale ambapo tu aliniambia Tambwe, nitashukuru siku moja kufanya kazi na wewe, alafu ikaja kutokea hivyo.
Akaja kutoweka.
Kwa hiyo imeniuma kama mimi.
Oh. Ndio.
Nilishindwa hata kupost ile screenshot kwa sababu niliona sio muda, kwa sababu moyo ulikuwa umeniuma sana. Yeah.
Okay. Tambwe Remy, wanadai kuwa haushirikiana na wasanii wengine wa Burundi, yani unajifunga wewe kama wewe. Why hicho kitu?
Sababu zipo bro.
Ndio.
Ngoja nikuoneshe kitu.
Ni kwa nini nishindwe kushirikiana na waigizaji wenzangu wa Kiswahili lakini pia niende kucheza movie za Kirundi na watu wengine?
Mm.
Na Kirundi sikifahamu vizuri lakini nacheza hivyo hivyo.
Mm.
Sababu ipo.
Mm.
Unajua hapa mi kitu ambacho kimeshaga nishinda.
Mm.
Waigizaji wengi hapa, kuna baadhi hata waigizaji ambao sijawahi kukutana nao, sijawahi kuongea nao, lakini wananiongelea vibaya.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Ya kazi zangu. Sasa mimi kitu ambacho sipendagi brother ni unafiki. Yaani mimi nikishagunduaga au nikishajuaga ule mtu alishagawahi kunisema vibaya, alafu akaniita kwenye kazi, siendagi.
Mm.
Yaani seriously siwezi kwenda, siwezi kafika. Lakini nakumbuka kipindi kimoja kulikuwa kundi linaitwa The Brothers Buyenzi. Waizi alikuwa anakiongoza. Nilikuwa na shoot tu. Naenda fresh, nafanya kazi, natoka na sasa hivi mimi nisikufichi, kuna waigizaji wa Kirundi hapa ambao wengi wananitaka kwenye kazi zao na wanatamani nikafanye kazi zao brother.
Ndio.
Na sijui na wanajua fika Tambwe hajui Kirundi lakini wananishirikisha ni na kwenda kwa sababu wale sio wanafiki brother.
Mm. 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 Okay.
Wale ni watu ambao ukiwakosea yani hapo hapo wanakueleza.
Wanakuchana live.
Ndio jinsi walivyo na waweza kukuongea.
Kwa hiyo okay.
Hata ukisikia amekuongea utasikia amekuongea kwa mazuri, lakini waigizaji wa Kiswahili utaanza kusikia Tambwe anajivuna, anajivuna ushaga kufanya naye kazi.
Mm. Mm. Mm.
Hamna.
Ushaga muita, ushaga mfesi.
Ushaga kaa naye ukazungumza, ukajua jinsi ilivyo, hamna.
Mm.
Lakini mimi brother, mimi ni mtu ambaye sipendagi unafiki.
Ndio.
Nikijua ule mtu ashaga nisema vibaya alafu akaniita kwenye movie yake, kweli siwezi nikaenda.
Mm.
Yeah.
Okay.
Siwezi kabisa.
Hapo tunaelewa.
Yeah.
Wale ambao wanahisi kuwa mshikaji anajifunga, mshikaji anajimimi, ndio maana ashirikiana na wengine wasanii, waelewe kuwa mzee apendagi unafiki.
Ndio brother, unajua kuna dili moja ambayo lipo nitaliweka wazi la kwenda Goma.
Ndio.
Kuna mshikaji ametoka Goma, anataka aigize tufanye filamu naye.
Mm.
Lakini ukimsikia mshikaji kuna vitu ambavyo alikujaga kuulizia mtu, nataka Tambwe nitampata vipi?
Mm.
Ule mshikaji akaanza kumwambia Tambwe kwanza ni nini na nini, lakini ule mshikaji akasema mimi nataka Tambwe.
Mm.
Jamaa aliniandikia nipo Tanzania. Bro, mimi nataka wewe, nimeshasikia watu, kuna watu wanafiki ambao wanakuchukia. Nimeuliza mtu namba zako akaniletea vitu vile. Nikamwambia bro haina shida. Kwa hiyo yuko hapa anakuja tuzungumze ili niende Goma.
Mm. Oh.
Kwa hiyo unajiuliza mtu ametoka ni mgeni, anafika hapa anakutana na waigizaji wenzangu.
Mm. Alafu anakuponda.
Ananitajia jina alafu mimi nikasikitika sana nikasema mbona mshikaji mimi simjui.
Alafu una noma naye.
Brother, yani hata kukaa hivi kuongea naye sijawahi.
Haujawahi.
Sasa ndio hivyo bro, ndio sanaa ya nyumbani.
Ni hatari, ni hatari, ni hatari sana. Ila kuna baadhi ya wasanii ambao wakikufesi waigizaji wa Swahili movie Burundi ambao unaga nani nao hawajawahi kudisi vibaya, kufanya nao ni kitu ambacho kiko clear.
Yeah bro, haina shida.
Mm.
Kazi tunafanya inatokana na target zao.
Okay.
Unajua kufanya movie ni mfano, wewe unaweza ukasema nikifanya movie na Tambwe nitafaidika kitu gani mfano, au kitu gani ambacho kitaongezeka kwenye career yangu.
Mm. Mm. Naweza na ukifanya naye na unafaidi nini?
Kwa hiyo na mimi mfano nikiitwa naangalia kwanza hapa tutafaidi kitu fulani hapa.
Mm. Nafaidi nini hapa? Okay.
Unasikia target zao, unaona target ziko poa zinaendana.
Mm. Ziko poa. Okay.
Tukae mezani tunafanya kazi bro.
Okay, makubaliano.
Haina shida.
Mazoezi inachukua nafasi gani kwenye maisha yako?
Mazoezi ya movie au
Mazoezi ya kujenga mwili, mara nyingi naona posti zako uko gym unatengeneza mwili nini.
ya kujenga mwili. Bro,
Mazoezi yanachukua nafasi gani kwenye maisha yako?
yani mazoezi kwangu ya mwili inachukua nafasi kama ya mtu ambaye anayekunywa pombe.
Mm. Mm.
Kwa sababu mtu anayekunywa pombe anataka muda wote yani.
Mm.
Akiwa na hela muda wote anakunywa. Yani mimi sasa nikahamisha sasa kwa sababu mimi sinywi pombe, sinywi pombe.
Mm.
Kwa hiyo nikahamisha sasa ule muda ambao ningeutia kwenye pombe nikahamisha kwenye mazoezi. Niseme kwamba mazoezi yana nafasi kubwa sana kwa sababu hata kwenye movies zenyewe kuna kitu Kanumba aliwahi kutufunza katika vitu vipengele vitano alivyovitoa yeye, akazungumzia kitu kinaitwa body structure.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo inabidi msanii kutengeneza mwili. Kwa hiyo
Ndio. Appearance.
nikasema kwamba hichi ni kitu muhimu sana hichi.
Mm.
Kwa hiyo natakiwa nitengeneze hiyo body structure niweke vizuri, alafu pia appearance nayo inatakiwa kwa sababu unajua mtu ukiwa na mwili muonekano nao uwepo ya uchangie.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Mm. Tambwe Remy umeoa?
Ya mimi nimeoa.
Unaishi na mwanamke?
Kuhusu hilo nimeoa ndio.
Umeoa ndio.
Nimeoa ndio.
Na mwaka ngapi sasa?
Mi bro, mimi na mtoto ambaye ana miaka 8.
Miaka 8. Na yule mwanamke kabla
Nimezaa kabla sijafunga ndoa.
Ah.
Yeah.
Na yule mwanamke ambaye umezaa naye ndio uko naye mpaka sasa?
Ndio nimeoa ya, of course.
Okay.
Na tuna watoto wawili, mtu wa pili kama anakwenda kueneza miaka 3 hivi.
Okay. Congratulations bro.
Asante bro.
Watu wanadai kuwa mtu akishaoa yani mambo yake huwa yanakwama, yani muda mwingi ana focus kwa familia nini iendelee yani.
Yanakwama. Ya kweli. Na ndio kwa maana umesikia nimezungumza kitu hadi sasa hivi bado najipambania.
Ndio.
Lakini pakija swala la management lazima niingie kwenye mkataba ambao upo sawa kwa sababu ya familia pia.
Mm. Okay.
Ya, na siku ambayo management zao zikija bro, seriously movies zitapanda.
Mm.
Yeah.
Okay. Ongea na mashabiki zako, maana tunaona muda wetu unazidi kutupiga mkono. Ongea na mashabiki zako wakusikie, maana leo tuko na wewe live humu ndani. Waambie neno mmoja wa mashabiki zako.
So mashabiki zangu naendelee kuwashukuru sana kwa sababu yani amniachi.
Mm.
Yani mimi nizungumze amniachi.
Ndio.
Views ambazo nazipata YouTube ni ndogo lakini narizika sana kwa sababu Watu ambao wanaona wana umuhimu sana kwenye kipaji changu.
Mm.
Kwa hiyo nizungumze asanteni sana na nizungumze mashabiki wangu wote wote kwa ujumla.
Okay. Mm. Mm.
Baada ya mimi kufika Tanzania mmenifunza kitu kuhusu mtaa kwa mtaa.
Mm. Mm.
Nilikuta Tanzania wanafuatilia mtaa kwa mtaa, nilishtuka sana, nilishtuka sana kufika Tanzania nasikia wanazungumzia habari ya mtaa kwa mtaa.
Mm.
Kwa hiyo niseme kwamba sasa hivi nimebadilisha mfumo wa mtaa kwa mtaa, nimeleta new chapter ambayo inakuja kwa jina la Cold War.
Mm.
The Cold War, vita baridi.
Yep.
Kwa hiyo ni mtaa kwa mtaa, lakini nimebadilisha, nimekuja na new chapter ambayo inaitwa Cold War, vita baridi.
Mm. Kwa hiyo ni exclusive kabisa hiyo.
Naamini ya unajua, na ikifika ku episode nyingine tena nitabadilisha kwa sababu nataka kuleta changamoto fulani fulani kwenye uigizaji.
Yep.
So kazi hiyo itakuja, nahisi kwamba tarehe 1 leo, tarehe 2 leo, tarehe 15 naweza nikachia sehemu ya 5 ya mtaa kwa mtaa ambayo itakuja na utofauti mkubwa sana, tofauti na vile ulivyoiona.
Mm. Mm.
Pia niendelee kuambia mashabiki zangu mzidi kunisupport. Kusema hongera haiwezi kanifikisha mbali, lakini hongera yako ikija na 1000, aisha nikapata hongera hata 100, ni kama vile milioni 1, inaweza kanisaidia sana kwa kuweza kuendelesha hii kazi ya mtaa kwa mtaa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nawaamini sana na sintowaangusha.
Ndio. Asante sana.
Yeah.
Call me the King of Interview, utakuwa hujakosea. Hii inatoka Town Brand ndani ya JAYC TV. Tumepiga mastori na mwana mwamba Tambwe Remy ambaye anaendelea kufanya vizuri, ambaye anaendelea kupambania sanaa yetu hapa Burundi ndani na nje ya nchi. Nadhani umefaidi vitu vingi, umesikia vitu vingi ambavyo ulikuwa hauvifahamu kuhusu yeye. Eh bana, mzee, next time ukiwa na jambo lolote ile ukihitaji mkono wetu, milango ziko wazi, yani karibu sana.
Naam. Kabisa, hapa ni nyumbani, napaamini sana.
Asante sana.
Yeah.
Na asante sana kwa muda wako.
Asante sana bro.
Basi sio mvivu ku drop comment, kushare, kulike maoni yako. Kama una jambo lolote lile kumhusu mwamba, basi utakuwa haujakosea ukicheki platform zake zote kwa jina la Tambwe Remy. Utampata Instagram, Twitter, TikTok, kote kule anapatikana kwa ile jina la Tambwe Remy. Na YouTube channel yake vile vile usiwe mvivu kwa kusubscribe, kulike, then ushare, utakuwa uko mwana family wa Tambwe the Great Film.
Yeah.
Au sio?
Ndio hivyo kabisa.
Welcome again mzee wa kazi.
Asante sana bro.